Rais wa Marekani Bwana Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin ni miongoni mwa marais ambao katika historia wameonekana kuelewana katika marais wa Marekani. Rais wa Marekani aliwahi kusema kwamba ni Rais Putin ambaye ana mwelekeo wa kuweza kufanya majadiliano na mambo yakaenda sawa. Lakini wakati huu katika siku za hivi karibuni amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba mazungumzo yake kati yake na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni kwamba yameshindikana, hakuna uelekeo wa kuweza kupata suluhu katika vita nchini Ukraine. Lakini ni nini ambacho kinasababisha rais huyo wa Marekani wakati huu kutoelewana kwa uwazi katika kumaliza vita baina ya Warusi na wa Ukraine? Endelea kuwa nami ni kufahamisha kwa mapana ni nini ambacho kinajiri wakati huu. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, rais wa Marekani Donald Trump aliutangazia umma kwamba atakuwa tayari kumaliza vita baina ya Warusi na wa Ukraine, huku akiamini kwamba ni rais wa Urusi ambaye ni mwepesi katika kufanya mazungumzo na ambaye atakubaliana naye katika baadhi ya mambo ili kumaliza vita hivyo vilivyodumu kwa miaka 3. Ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye alisema ndani ya masaa 24 vita hivyo vitakuwa vimekamilika. Lakini tangu aingie madarakani mnamo Januari 20 mwaka huu, vita hivyo bado vinaendelea, na kwamba alikuja kuzungumza hadharani kwamba ni vigumu kuvimaliza vita hivi. Kadhalika, katika kipindi cha miezi 5 tangu aingie madarakani, rais huyo wa Marekani ametatizika kuziweka pande hizo mbili kukubaliana kusitisha mapigano. Mnamo siku ya Jumatatu, Trump alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa masaa 2, karibia mazungumzo ya sita sasa ambayo yametangazwa tangu alipoingia madarakani mnamo Januari, lakini alishindwa kupata makubaliano. Badala yake, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social akisema kwamba Urusi na Ukraine zimekubali mazungumzo ya kusitisha mapigano mara moja, lakini kilichotokea wakati huu, anaandika tena kusema kwamba vita hivi ni ngumu kumalizika na kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hakubaliani na kile ambacho bwana Donald Trump anakitaka. Wachambuzi wa mambo wamekuja na sababu mbalimbali, lakini moja kati ya sababu kubwa ambazo anazitaja ni kwamba rais huyo wa Marekani Donald Trump amekuwa na maslahi yake binafsi katika mgogoro huo unaoendelea baina ya Warusi na wa Ukraine. Rais huyo wa Marekani alikuwa akimshutumu rais aliyepita Bwana Joe Biden kwamba yeye ndiye amesababisha mzozo huo, na anadai kwamba lau angekuwepo madarakani kusingetokea mzozo kati ya Warusi na wa Ukraine. Rais huyo anaamini kwamba ukaribu wake na rais wa Urusi Vladimir Putin vingeweza kusaidia katika kutatua mzozo huo, lakini inakuwa tofauti kabisa. Anadai rais wa Urusi wakati huu hataki kuelewa kile ambacho anamweleza. Kadhalika hata kwa upande wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Aliwahi kumwambia kwamba kuendelea na mapambano katika ardhi ya Warusi ni kusababisha mauaji yasiyokuwa na watu hatia, lakini pia mgogoro huo utaweza kuitumbukiza dunia katika vita vya tatu vya dunia. Jambo hili lilifanya kuwepo na mazungumzo ya kukasirishana katika ikulu ya White House katika ofisi ya Oval, ambapo rais wa Marekani Donald Trump akiwa na makamu wake JD Vance na baadhi ya maafisa walianza kumrushia maneno rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, tamaa ya kutaka baadhi ya mali huko nchini Ukraine ni moja kati ya mambo ambayo yanasababisha rais wa Ukraine asikubaliane na jambo hilo kwa wakati huo, licha ya kushinikizwa aweze kukubaliana na kile ambacho Marekani inataka ili tu vita hivyo viweze kumalizika. Kadhalika, moja kati ya mambo mengine ambayo yanatajwa ni kile alichokieleza katika siku za hivi karibuni kwamba Marekani haijaacha kutoa misaada kwa Ukraine, na aliwahi kuzungumza kwamba Marekani imeachana kabisa na mpango wa kuipa silaha Ukraine, lakini ametangaza kwamba Marekani haijajitoa katika kuisaidia Ukraine na itaendelea kuisaidia Ukraine katika upande wa silaha, na hili linamfanya rais wa Urusi Vladimir Putin aone kwamba pengine rais wa Marekani Bwana Donald Trump anashiriki katika vita hivyo ambavyo vimedumu kwa muda mrefu. Jambo jingine ambalo limetajwa ni kile kitendo cha rais wa Marekani kutaka kuchukua madini kwa kile alichosema kwamba ni katika mpango wa kuhakikisha anarejesha mali ya Umarekani. Lakini baadhi ya maeneo ambayo yana madini adimu ya Ukraine ni yale ambayo tayari yapo katika milki ya Warusi. Kwa mfano, Donetsk ni miongoni mwa maeneo ambayo kuna madini adimu anayoyataka rais wa Marekani Donald Trump, na hapo ndipo ambapo Trump sasa anamtaka Putin ayachie yale maeneo ambayo Ameyatwaa, hasa eneo la Donetsk ambalo lina madini adimu, jambo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin amekataa kata kata na kusema kwamba hilo ni moja kati ya mstari mwekundu ambao ameshauchora. Hili pia linasababisha rais huyo wa Marekani Donald Trump kushindwa kumaliza vita hivi. Jambo la tatu ambalo limetajwa na wachambuzi wa mambo kuhusu ni kwa nini vita hivi vinaendelea na kwa nini rais wa Marekani ameshindwa kuvitatua, huku sasa akianza kumlaumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba yeye sasa ameshindwa kukubaliana na kile anachokitaka, ni pamoja na mataifa ya Magharibi. Mataifa ya NATO ambayo Marekani ni mwanachama yapo katika mpango wa kujiongezea silaha, jambo ambalo Urusi inapata wasiwasi kwamba huenda mataifa hayo yanataka kuanzisha mapambano, licha ya Urusi kudai kwamba imejiandaa wakati wote kwa ajili ya mapambano na mataifa ya NATO. Lakini yapo mataifa kwa mfano Uingereza pamoja na Ujerumani pamoja na Poland yakidai kwamba yapo katika hali ya kushambuliwa na Warusi, licha ya rais wa Urusi Vladimir Putin na timu yake kusema hawana mpango wa kuishambulia mataifa yoyote ya NATO. Lakini mataifa hayo yanadai kwamba yapo katika hatari ya kushambuliwa. Wachambuzi wanasema inawezekana mataifa ya NATO yanataka kulipiza kisasi kwa sababu ndani ya miaka 3 ni kama kilichotokea ni aibu, kwa maana yalishindwa kupambana na taifa moja la Kirusi na zaidi ya mataifa 30 ambayo yanashirikiana katika kuisaidia Ukraine yameshindwa kupambana na taifa hilo la Kirusi. Kwa hivyo hii pia nayo inatajwa kwamba ni sababu mojawapo ambayo inasababisha rais wa Marekani Donald Trump kushindwa kumaliza vita hivyo vya Warusi na wa Ukraine. Mtazamaji wa The World News, bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kujua mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Lakini jambo la mwisho ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anadaiwa kwamba ni rais mwenye misimamo iliyosimama na ni kiongozi ambaye hakurupuki katika kufanya maamuzi. Jina langu ni Adam Hussein.